Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utawala bora, jumla ya shilingi bilioni 36.11 zimetengwa kwa ajili ya upanuzi, ujenzi, ukamilishaji na ukarabati wa majengo, ofisi na nyumba za viongozi katika ngazi za mikoa, wilaya na tarafa. Maelezo ya kina yanapatikana katika aya ya 195 ya hotuba yangu. Serikali imetenga shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa soko jipya la Kariakoo na kukarabati soko kuu lililoungua moto tarehe 10 Julai mwaka 2021. Serikali imetenga shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 111 za wakuu wa idara na shilingi bilioni 7.2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 48 za wakurugenzi. Halmashauri 83 zimetengewa shilingi bilioni 68.85 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa majengo ya utawala. Halmashauri 13 zimetengewa shilingi bilioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mapya ya utawala. Jumla ya shilingi bilioni 2.05 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa boti. Halmashauri za wilaya za Mafia boti 2, Kilwa boti 1, Ukerewe boti 2, Muleba boti 1, Kalambo boti 1 na Momba boti 1. Halmashauri 20 zimetengewa jumla ya shilingi bilioni 40.11 kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, maswali mengi yamekuwa yakiulizwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu miradi ya kimkakati. Tumejipanga kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kusimamia na kuratibu maandiko ya miradi ya kimkakati kwa kushirikiana na timu ya kitaifa ambayo tumeiunda kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya kuratibu maandiko ya miradi inayoweza kukopesheka kupitia programu ya ugharamiaji wa miradi mbadala. Timu hii imeundwa ili kutatua changamoto ya uandishi wa maandiko ya miradi kutoka katika halmashauri mbalimbali na hivyo kuzisababishia halmashauri kutokizi vigezo vilivyowekwa na serikali ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Naomba kutumia fursa hii kuzielekeza halmashauri ziibue miradi ili iweze kugharimiwa kupitia utaratibu wa ugharamiaji mbadala wa miradi ikijumuisha hati fungani za halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kufanya hivi kuboresha mashirikiano kati ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Fedha na Mipango, pia tumejipanga kujenga capacity ya halmashauri zetu kuandika maandiko haya ili kuweza kuwa na utaratibu ambao ni sustainable.